Hello, kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Nataka nikwambie namna gani unaweza ukamwalika mtu aliyepo nyumbani kumleta eneo kwa ajili ya kumfanyia presentation au ukampeleka sehemu ambako unaweza ukamfanya presentation akaelewa biashara yako. Watu wengi wanachukulia kitu rahisi sana kumwalika mtu, wanamwambia tu rafiki yake anaenda kukutana naye, aisee, karibu, njoo usikilize kuhusu BF Suma. Sasa unapomwambia njoo usikilize kuhusu BF Suma, huyu mtu hujui amekutana na nini. Kuna watu ambao wana negative attitude. Yaani ashakutana na watu ambao wamemkatisha tamaa, wamemwambia hizo biashara hazilipi, ni utapeli mtupu. Tayari unapomwambia ni BF Suma, anaelewa moja kwa moja unachokwenda kukizungumzia. Kwa hiyo unaweza ukamkosa huyu mtu na asije hata kukusikiliza. Sasa kuna namna ambavyo unatakiwa umwambie mtu ili huyu mtu aone kuna umuhimu wa yeye kuja kuweza kukusikiliza. Sasa hii namna ndo nataka nikufundishe leo. Kuna namna ya kuweza kumfanya aje. Akija utakuwa umepata kitu kimoja. Lakini kuna namna mbili. Namna nitakayoielezea kwenye video hii ni namna ya kumwalika mtu yoyote tu wa kawaida. Mtu ambaye mmefahamiana naye, mtu ambaye umemzoea labda ambaye hata hamjazoeana lakini unaweza ukamwalika. Cha kwanza lazima ujue kwamba biashara yetu ni biashara ambayo ni kubwa sana na ni biashara ambayo inalipa. Kama biashara inaweza kumlipa mtu milioni 200 kwa mwezi, milioni 100 kwa mwezi, na inaweza ikamlipa mtu milioni 80, 50, 70, 60, 15. Hii ni biashara kubwa sana ambayo kama ingekuwa ni mradi basi huu mradi watu wangeuchukulia very serious. Lakini wengi wanaidhalilisha hii biashara, wanaichukulia kitoto, wanaichukulia kidogodogo, yani wanaididimiza vile ambavyo haitakiwi. Sasa kuna namna ambavyo unatakiwa umwambie mtu. Cha kwanza mimi na share kutokana na experience yangu. Mimi nikitaka nimwambie mtu kuhusu biashara, cha kwanza huwa naomba kukutana naye. Namwambia ndugu yangu, labda kuna kitu nataka tuzungumze. Binadamu yoyote unapomwambia kuna kitu nataka nizungumze na wewe, nahitaji muda ambao utakuwa umetulia ili tuweze kukaa kudiscuss. Nafikiri ni issue ya hela, lakini tunataka tuzungumze. Sasa mara nyingi watu wengi wanakimbia kuuliza ni issue gani hiyo au ni kitu gani. Mimi nitamwambia tu, unajua kuna vitu vingine nataka tukae tupate muda mzuri. Sasa hivi niko busy na nina mambo mengi ambayo nayafanya. Kwa sababu na mambo mengi ninayofanya ni ngumu kutenga muda sasa hivi kuweza kuzungumza, lakini tafuta muda, njoo sehemu fulani tukae tuweze kuonana. Sasa huyu mtu anakuwa kichwani mwake ameseti kitu fulani. Kwa hiyo tayari nimetengeneza appointment ya mimi na yeye kuweza kukutana. Na nitakapokutana naye huyu mtu lazima nitamwambia kile ambacho mimi nafikiri ni sahihi. Na mimi sitamwambia kwa kutumia nguvu nyingi. Cha kwanza nitakachokifanya, nitampitisha kwenye company profile. Kampuni ya BF Suma ni nini, nini maana ya BF Suma? Imetokea wapi kampuni? Imekujaje Afrika? Malengo yake ni yapi? Inafanya shughuli gani? Baada ya hapo nitamuonyesha bidhaa ambazo kampuni ya BF Suma inazitengeneza. Nitazungumzia makundi yote ya bidhaa ambazo bidhaa ya kampuni ya BF Suma inatengeneza hizo bidhaa. Nikishamaliza nitakwenda kuzungumzia faida atakazozipata. Nitazungumzia namna ambavyo anaweza kupata profit, ile retail profit, faida ya rejareja. Lakini nitamuelezea namna gani ambavyo anaweza kupata bonus ambayo hiyo ni ya kila mwezi. Nitamuelezea na nitamuonyesha namna gani anaweza akanufaika na leadership incentives ambazo zinatolewa kila mwezi, na nitamuonyesha namna gani anaweza kafanikiwa kupata safari, namna gani anaweza kupata gari, na nitamueleza namna nyumba inapopatikana. Lakini baada ya hapo nitakapokuwa nimeongea, kwa sababu nimezungumza tokea mwanzo kwa mtiririko mzuri mpaka hapa, nitamuonyesha baadhi ya watu ambao wamewahi kupata safari, magari na vitu vingine ambavyo nimekuwa nikivizungumzia. Nitamuonyesha kwa kutumia picha au kwenye mtandao, maadam zipo nimeshaziandaa, nitamuonyesha ni huyu na huyu. Kuna tofauti kubwa kati unapozungumza na mtu ambaye haoni na unapozungumza mtu anayeona. Na kumbuka kwamba ninapomfanyia presentation ya huyu mtu nitahakikisha nina kitabu cha njano ili niwe namuonyesha na nina sehemu ambapo na take note, kwa sababu ni serious business na nimekaa sehemu ambayo ina utulivu. Na cha kwanza nimempa kofi amekunywa, kwa hiyo nimemtengenezea mazingira yote ya yeye kuanza kuelewa kile ambacho nakizungumza. Kwa mwishoni nikishamaliza kuzungumza naye nitampatia nafasi aweze kuniuliza maswali. Sasa katika maswali ambayo ataniuliza ndipo nitajua wapi ambapo hajaelewa, ndipo nitajua nini natakiwa niongeze uzito wapi, ndipo nitaongezea. Mtu ambaye umemwambia katika utaratibu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwishoni nitampatia nafasi. Mtu yote aliyeelewa atakuuliza swali moja tu, nawezaje kuwa mwanachama? Nitamuelekeza namna ya kuwa mwanachama kwamba utalipa shilingi 46,000 ambayo ni sawa sawa na dola 20, utapewa kadi, namuonyesha kadi, kitabu, namuonyesha kitabu, nitamuonyesha kahawa, nitamwambia kama hiyo uliokunywa unapewa saketi 10, alafu nitamuonyesha badge ambayo tayari nitakuwa nimeshaivaa. Kwa hiyo baada ya kumaliza vyote hivyo, mwisho wa siku huyu mtu atakuwa ameshanielewa vizuri. Hasa hapo yanabaki mambo mawili. Akishamaliza kunielewa, nitamuuliza swali moja ambalo hili swali ni trick sana. Unamwambia, unamuuliza, unajiunga leo au kesho? Jibu atakalo kujibu, wengi ukishampatia mazingira ya leo au kesho, Anajicommit yeye mwenyewe kujua kwamba okay, kwamba hili jambo ni la haraka namna hii, anakuwa kwa sababu ameshaelewa, hana wasiwasi, hana tashwishi, atafanya maamuzi na utakuwa umempata mtu. Lakini hata kama asipofanya maamuzi immediately, usiumize kichwa, endelea kuwa naye karibu, endelea kupost status ambazo ni positive kwenye mitandao ya kijamii, ataendelea kuona kwa sababu ni rafiki yako, baadaye atafika mahali atafanya maamuzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kumfanya mtu aje akusikilize, kumake appointment na kuja kumfanyia presentation ya biashara ya BF Suma. Hadi wakati mwingine, naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Asante kwa kunisikiliza. Yafanyie kazi haya na yatakusaidia. Asante sana.